Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV.
Aidha usiku au Sio yamekuwa katika mfumo wa mjadala wiki hii.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ni kweli kwamba bado hatujakaa vizuri kwa sababu namna ambavyo wiki iliyopita.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni kubwa zaidi. Funga mwaka na fungua mwaka kibabe. Twende zetu site na JSM Real Estate, mabingwa wa uuzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Time hii ni kubwa kuliko. Twende zetu site, wilaya ya Temeke, ni pale Kijichi. JSM Real Estate wanakukaribisha Kijichi leo.
Yes, tetesi za usajili zinamhusisha Glody Kilangalanga. Huyu ni mchezaji kutoka ni raia wa Kongo ambaye yasemekana Dar es Salaam Young Africans wanamuinda. Na yeye ni nani, na kama ikitokea akajiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, nini ambacho anaenda kuwaofa Dar es Salaam Young Africans? Niko na mchambuzi Godlisten Muro, ataenda kutuambia yeye kwa upande wake ni mchezaji wa aina gani anamuona, lakini vipi anaweza kuwasaidia Yanga. Yanga ambayo inashiriki michuano pia kimataifa hivi sasa, tunatambua wanaiwinda robo fainali. Glody Kilangalanga anahusishwa.
Yes.
Ni mchezaji wa aina gani? Nafasi yake ni ipi? Na kama ikitokea, maana ni tetesi, akasajiliwa pale Young Africans, anaenda kuwasaidia katika maeneo yapi? Mchango wake utakuwa upi?
Yeah, Glody Kilangalanga na hata mimi nilisikia jina hilo akihusishwa na tetesi mbalimbali za usajili kwa Young Africans, hasa dirisha hili dogo. Hata kama sio dogo, basi kama ni mchezaji aliyehusishwa mapema huenda akawa ni miongoni mwa target za muda mrefu. Inasadikika na ukiangalia information zinazoonekana kutoka kwenye vyanzo mbalimbali, anaonekana ni mchezaji ambaye bado kiumri ni mchezaji mdogo. Ana miaka takriban 24. Ni Mkongomani kwa maana ya raia wa DRC. Miongoni mwa maeneo ambayo yamekuwa yakiwafaidisha Young Africans ni pamoja na ukanda ule wa Afrika ya Kati, hasa kwenye taifa la DRC. Kuanzia miaka hiyo akina Patrick Katalai, akina Doi Moki, unaona kizazi cha kina Mukoko, kina Tuisila, kina Bangala, Juma Shabani na kadhalika. Ni eneo ambalo limekuwa positive sana kwa Young Africans kwa sababu hata scouting yao huwa haihitaji nguvu kubwa sana kuweza kupata product ambayo anahitaji. Sasa kwa Glody Kilangalanga, miongoni mwa wachezaji ambao wanatumika katika eneo lote la kiungo. Nikisema eneo lote la kiungo ni kuanzia kwenye kiungo mshambuliaji, kiungo wa pembeni kwa maana either winga ya kushoto na winga ya kulia, ama wakati mwingine anaweza kutumika kama second striker, mshambuliaji wa pili, ama kwa nyakati tofauti tofauti kwa mpira wa kisasa bado unaweza ukampata katika striker wa mwisho kabisa kulingana na mahitaji ya mpira wa kisasa yanataka kitu gani. Sasa Glody Kilangalanga, mara ya mwisho details zinasema ametumika katika klabu inayoshiriki ligi daraja la pili nchini Saudi Arabia kwa maana Bisha FC. Lakini pia alishawahi kutumika kwenye moja ya vilabu vikubwa barani Afrika, hasa kwa upande wa Algeria. Hawa waliwahi kuwa mabingwa wa michuano ya kombe la shirikisho kwa maana CAF Confederation mwaka 2000 na 2001. Hapo unaongelea JS Kabylie, si ndio? Sasa ni miongoni mwa vilabu ambao aliwahi kupita, lakini inaonyesha hakucheza mchezo wowote. That means alikuwa na zero games na alikuwa na zero number of goals, which means huenda aliwahi kupita kwa sababu ya ubora aliokuwa nao, alihusishwa akashiriki kwenye klabu hiyo, lakini ikamtoa kwa mkopo. That means kuna baadhi players unaona anaandikwa alipita timu fulani, lakini idadi ya michezo na idadi ya magoli takwimu zake zinakuwa ziko katika namba ndogo ama sifuri, hakuna kabisa. Lakini ni kutokana na labda masuala ya kumtoa kwa mkopo ama kutoridhishwa na kiwango chake. Sasa nini ambacho wamekifanya scouting ya timu ambayo wanahusishwa nayo, hicho ni kitu ambacho watatuambia wao nini walikiona, lakini the best ni kwamba inaonekana kwenye details zake mpaka mwezi Juni ndipo atakuwa anamaliza mkataba na timu yake ya Bisha FC. Sasa either atapatikana kwa mkopo na kumalizia muda wake ndani ya klabu husika na kujiunga moja kwa moja na klabu ambayo inahusishwa nayo, hiyo itakuwa ni business ya wahusika ambao wanahusishwa moja kwa moja na mchezaji husika. Lakini kwa maana ya attributes, zile sifa alizokuwa nazo, ni kiungo ambaye anaweza akacheza kwenye eneo la kiungo namba 10 nyuma mshambuliaji, kulia ama kushoto, na akakupa creativity hiyo Kutokana na soko la wachezaji kutoka katika taifa la DRC ama Zaire iliyokuwa zamani limeendelea kuwa bora kutokana na uwezo wao mkubwa uwanjani, kujituma na kuamini katika ile spirit yao kufanya kazi katika eneo lolote. Huyo ndio Gladi Kilangalanga ambao jina lake linafanana na mchezaji wa zamani ama alitumika miaka ya kina Trésor Mputu, kina Rainford Kalaba, kina Nathan Sinkala na mpaka sasa yuko Tupisa Englebert Mazembe, kwa maana Gladi Likonza. Kwa hiyo unapotaja Gladi Likonza sasa kuna Glody Kilangalanga. Naam.
Hii ni kubwa zaidi. Funga mwaka na fungua mwaka kibabe. Twende zetu site na JSM Real Estate, mabingwa wa uuzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Time hii ni kubwa kuliko. Twende zetu site wilaya ya Temeke, ni pale Kijichi. JSM Real Estate wanakukaribisha Kijichi leo. Square mita moja wanauza shilingi 75,000 mpaka shilingi 70,000 tu. Sifa za viwanja hivi ni karibu na barabara kuu, huduma za kijamii zipo kama hospitali, maji, umeme na masoko. Barabara zimechongwa na zinapitika nyakati zote. Utaratibu wetu ni ule ule, utalipa 50% kisha utamalizia 50 iliyobaki. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0754267000 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.